Nilikuwa na expect documentary ya kama masaa 2, lakini nimeona ni documentary ya dakika 30. Na zile vitu ambazo niliona pale, Mheshimiwa Spika, hakuna tofauti na zile ambazo nilikuwa tuwaona katika TV zetu za Kenya hapa za local, Mheshimiwa Spika, sababu ile ni BBC International TV. So Mheshimiwa Spika, mimi kulingana na ile documentary ya BBC ambayo ilikuwa imeleta, kulingana mimi haikufika ile threshold ya TV ambayo ni international. So asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Zablon Bundi, ni mkereketwa na ni chairman wa Bunge la Mwananchi la Changamwe tukufu. So mimi Mheshimiwa Spika nashukuru sana. Mada zile zimepangika, mada ni mbili Mheshimiwa Spika, na naanza na mada ya documentary ambayo imetolewa na BBC jana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi naweza tofautishiana na hii documentary kidogo Mheshimiwa Spika. Na nafikiri nitatoa maoni yangu, na nafikiri Kenya iko huru. Naona hata John, Mheshimiwa Spika, John ananiangalia na macho mbaya, lakini nafikiri ni maoni yangu ambayo natoa kama Mkenya. Mheshimiwa Spika, jana nimejaribu kuangalia ile documentary Mheshimiwa Spika na ya BBC. Mimi nilikuwa na expect documentary ya kama masaa 2, lakini nimeona ni documentary ya dakika 30. Na zile vitu ambazo niliona pale Mheshimiwa Spika, hakuna tofauti na zile ambazo nilikuwa tuwaona katika TV zetu za Kenya hapa za local Mheshimiwa Spika, sababu ile ni BBC International TV. So Mheshimiwa Spika, mimi kulingana na ile documentary ya BBC ambayo ilikuwa imeleta, kulingana mimi haikufika ile threshold ya TV ambayo ni international. Mheshimiwa Spika, labda wengine wakija watachangia Mheshimiwa Spika, lakini mimi swali najiuliza Mheshimiwa Spika, hii documentary wameitoa Mheshimiwa Spika hapa Kenya Mheshimiwa Spika, mwaka wa 2007 Mheshimiwa Spika, tuliona mauaji ndani ya Kenya Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tunakumbuka tumeona Burnt Forest, inaitwa Burnt Forest sijui, lakini nafikiri wengine watanikumbusha. Tumeona mahali watu mpaka wamekimbia makanisani Mheshimiwa Spika, kujificha na watoto wadogo. Na wakati wamevamiwa pale Mheshimiwa Spika, ile kanisa imechomwa, wale watoto wanajaribu kutoka pale wajiokoe tu, wakashikwa wakaregeshwa ndani Mheshimiwa Spika. So Mheshimiwa Spika, na mimi ndio nimesema kwamba natoa maoni yangu, ndio naona Mheshimiwa Spika, hii documentary ambayo imetolewa jana, mimi kidogo natofautishiana nao Mheshimiwa Spika. Sababu kuna vitu zimefanyika hii Kenya Mheshimiwa Spika, kama hiyo Mheshimiwa Spika, hata ukikaa hapo ni kitu ya machungu Mheshimiwa Spika. So kidogo mimi Mheshimiwa Spika, kulingana na ile documentary ambayo imetolewa jana na BBC, kulingana na ile threshold ya TV ambayo ni international Mheshimiwa Spika, si kuona Mheshimiwa tofauti. Hata ingawa Mheshimiwa Spika, kwa upande mmoja au mwingine Mheshimiwa Spika, kuna mahali sawa imetufungua, lakini Mheshimiwa Spika, mimi kivyangu nafikiri ndio nazafikia maoni ya documentary. Na Mheshimiwa Spika, nikiguzia
Labda kabla yani, ilikuwa swali ni serikali ya Kenya imeweza kuifutilia mbali kidogo, lakini bado iko YouTube. Je, ni nini kimefanya mpaka serikali imeamua isionyeshe hiyo documentary? Wewe kimtazamo wako?
Mheshimiwa Spika, asante kwa maswali ya ndugu yangu media. Nafikiri umeingia kwa pointi yangu, ni vile si kufafanua Mheshimiwa Spika. Ndio naona Mheshimiwa Spika nimesema hii BBC kulingana na ile documentary ambayo imetolewa jana, na kulingana vile tulikuwa tuangojea hiyo documentary ya Black Parliament. Sikuwa na expect kama ile ndio documentary na nini wangetupa. Nilikuwa na expect vitu nzito. Na Mheshimiwa Spika, vile mheshimiwa ameniuliza swali, ndio mimi nimesema huenda Mheshimiwa Spika hata hizi nchi za wazungu Mheshimiwa Spika, na si ajabu hata vile imesikiza Mheshimiwa Spika, kuna maandamano Kenya ama kuna maandamano Afrika, sababu kuhusu yule kijana wa Burkina Faso ambaye anajaribu kuepusha Afrika.
Inaweza kuwa ni njia moja ya kutaka kudivert attention, Mheshimiwa Spika. Na hivyo Mheshimiwa Spika, sisemi ya kwamba kile kitu kilifanyika Kenya, mimi nailaumu Mheshimiwa Spika. Lakini kulingana na ile BBC ama na kulingana na ile mheshimiwa vile umeuliza ya kwamba mbona serikali imeiweka kando, Mheshimiwa Spika, ukiona kile kitu ambacho kilifanyika Kenya, Mheshimiwa Spika, sio kitu ambayo ni kitu ya kurejea. Na Mheshimiwa Spika, mimi serikali kulingana na vile nimeona, huenda imeona ya kwamba hii kitu ni kama inaletwa kama uchochezi, Mheshimiwa Spika. Sababu ni kidonda ambayo iko ambayo inaendelea kutafutua suluhisho, na ni kama ni kidonda tena, ni kama mtu anachimbua kidonda, Mheshimiwa Spika. So nafikiri katika serikali kama wameona tena ni kama ni kitu ambayo ni kama ni kidonda tena, ni kama inaanza kuchemua, itaweza chaanza kuchemsha nini mioyo za vijana ama nyoyo za Wakenya, Mheshimiwa Spika. So nafikiri hiyo ndio yangu naweza guzia hapo, Mheshimiwa Spika.
Nataka niseme hivi, jana kuna documentary mimi nilisikia, nikawa na hamu na nikaiona. So I think BBC is an international. Lakini ile kitu niliona mimi haijafika hapo. Na mimi naona walijaribu tu, waling'ang'ana tu wasanye vitu zile tuliona, sababu si kuona yenye sijaiona, niliona yenye nimeona. So kuna mada yenye tulijadili jana ya Traore. Mzungu ameanza kukasirika, na inaweza kuwa moja ya maneno ya mzungu kuja kutupaka sasa ubaya, ndio tuangalie njia nyingine, sababu Ruto akiingia kwa serikali alikuwa na mzungu, lakini saa hii yuko na Mchina. So hii pia inaweza kuwa njia moja ya kutuambia sasa huu ni mbaya, tena tuletewe kirigosi ingine na wazungu. Hatutakubali. Hii Kenya ni yetu na sisi ndio tunajua ubaya na tunajua wacha kunidisturb bwana. Wacha nimalizie nini. Ongea na speaker. Sasa mzungu isipokuwa ile ilifanyika haikuwa nzuri. Na wameuliza hapa ni kwa nini serikali imeiban ama imeizuia to a certain extent. Unajua hata kuna kitu juzi ililetwa na ikazuiliwa. Saa hii serikali ina focus kwa kitu ambayo itatuendeleza kama nchi. Lakini sasa kuna mtu ametoka, we know what happened was bad. Lakini sasa ukituletea kila wakati, kila wakati na tunajua wewe ni nani, hautatusaidia, unataka kutuvuruga na hatutakubali.
Wakati Safaricom tulileta mambo ya M-Pesa, server yetu ya M-Pesa ilikuwa South Africa, ilikuwa haiko hapa Kenya. Lakini BBC walikuwa wanachukua data through satellite. Na sasa wakati tulioko sasa ni Kenya imeadvance kimedia ya kwamba we can have our own server in Kenya. Mr. Speaker, wakati unaposimama hapa utuambie ati uliona maneno yale uliona kwa TV yenu. Uliona maneno gani kwa TV yenu? Kwa TV yenu uliona watu wakiokotwa Dandora kwa gunia za sukari? Ile ni picha ilichukuliwa na satellite, kutoka kwa satellite. Mr. Speaker, wakati wanajeshi wanarudi baadaye wanapiga watu risasi, vijana wandogo wakiwa wamepewa cover up na polisi. Ile kitu kama sio kutumia satellite, kama tungeli expect tupate hiyo ripoti kutoka kwa media zetu za Kenya, hatungalipata, wangeikanyangiwa. Mr. Speaker, mimi nataka kusema namna hii. This is the worst government we have never had in this country. Mr. Speaker, there is no even a single day the government ya Kenya imewahi kuua zaidi ya vijana 200. Ati wameandamana na wanaandamana na simu. Wao unapiga mtu risasi na anaandamana na simu akipiga CFE. Mr. Speaker, mimi siongei na makurumbembe, Mr. Speaker. Watu ambao wamekuja jana kwa siasa hapa. Mr. Speaker, namalizia nikisema namna hii. Whatever Kenyan government did last year when Gen Z were demonstrating, there is nobody in this world can support that. There is nobody who can support the government that is killing The Young Nation. Mr. Speaker, mimi kama kiongozi wa jamii ya mlima hapa Mombasa County, spokesman, we cannot support that. Na hata wa serikali ya Moi hakuna siku imewahi kuua vijana. Mr. Speaker, we cannot support that. Na serikali imefanya makosa sana kuondoa hiyo documentary ndio tusione. Inatakana watu wawe informed. Asante sana.